Penda sana lakini baba, tukianza mbio inafaa tumalize, lakini we tunaanza mbio unatuambia uko na homa, tunaanza mbio unatuambia tuko half time, alafu unatuambia sahii kuna bipartisan what dialogue. Hiyo kitu hatutaki. Watu wanaenda, wale wanaenda kukunywa chai, wanakula lunch, chai jioni, wanarudi kwao. Hakuna kitu wanatengeneza pale. Kama kuna dialogue, 50 million iletwe hapa Jacaranda, bunge la mwananchi hapa, tugawanye sisi pia, kwa sababu tumeshikwa ya kutosha, tumeshikwa sana. Sasa Raila, kama kuna dialogue, utupatie 50 milioni yetu tugawanye hapa Jacaranda, bunge la mwananchi. Mnasemaje wanabunge? Tupewe 50 milioni tugawanye hapa.
Kweli.
Ya pili, mapolisi sahii wanatutafuta, wengine wanavaa dustcoat imeandikwa Superlook, dustcoat nyingine imeandikwa diapers, dustcoat zingine zimeandikwa sijui omena korokoro moja, ili wa challenge Wajaluo. Mapolisi hata uvae dustcoat imeandikwa vipi, tunakujua. Hata utembee usiku na dustcoat imeandikwa vipi, tunakujua. Sasa hii serikali, sisi wanabunge la mwananchi la Jacaranda, sisi ndio tumepata shida mbaya sana kwa hii serikali. Tunashikwa, hujui mtu amepelekwa wapi. Kesho unasikia ako huku Kiambu, unasikia ako huku industrial area. Sasa hii serikali hadi tunaanza mbio, unasikia watu 20 wamekufa, unasema sijui nini nini. Raundi hii tuanze mbio, Raila enda exile, wachana na watu wapigane mpaka tupate kitu ambacho tunataka. Saa hii hakuna break Raila Amolo Odinga. Kama we ni mtu wa break Raila Amolo Odinga, nipatie pesa ni control vijana hapa Kenya. Acha uoga, acha uoga, tupatie pesa tu control, muone kama hii serikali hatutang'oa. Ya tatu, Gachagua, uliona kama Mount Kenya imekuwa hostile na Ruto, ukamwambia Ruto kuja upeane watu nyama, tuliona walipewa nyama. Sahii kidogo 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 wanaweza sikiza Ruto, lakini wakati Ruto alikuwa pale anaanza kutenga tenga tenga, watu wanamwambia Azimio, Azimio. Sahii Mount Kenya ni hostile, Mount Kenya ni hostile. Ya nne, wale ambao walinunua ticket kwa ODM MPs wakati wa maandamano, nyinyi mnaenda exile. Unasikia mwingine ako Mombasa anaongelea, mwingine sijui ako wapi, ako Dubai, mwingine ameenda UK. Tuliona tu Babu Owino nao wengine. Baba, mimi nakwambia ikifika 2027 au ma MPs wote wananunua ticket kwako, wafukuze round hii. Chukua hata vijana waende wachukue hizo ticket, wakuwe ma MPs, wakuwe MCAs, wakuwe governors. Waja kufanya kazi na waoga. Kwa hii maandamano tuliona tu watu wawili, tuliona Simba Arati na Babu Owino. Hao wengine walikuwa waoga, wako chini ya kitanda wakati wa maandamano. Hata hapa Jacaranda hapa, wale ambao wako sawa kwa microphone, mliona kwa maandamano wako chini ya kitanda. Nuru Okanga aliingia chini ya kitanda, alafu wanasubiri watu wa bunge wakuje ndio wakuje wapige kelele hapa. Raundi hatutakubali hiyo. Sasa angalia, mpaka leo bado watu wako na uoga. Angalia hii bunge vile inakaa. Last time hizi microphone ulikuwa unashikiliwa na watu wawili. Sasa hii hata mimi mwenyewe nashikilia naongea. Watu ni waoga. Alafu wale mapolisi waliua watu, sasa hii wameanza kukufa kiolela olela. Tulisikia yule alikufa Miango, ameshutiwa na bunduki. Nani inafaa kuwe na bunduki? Wanabunge, nani inafaa kuwe na bunduki?
Polisi.
Ni polisi. Na yule alishutiwa na nani?
Mkora.
Si polisi mwenzake. Kuna raia anaruhusiwa kukuwa na bunduki? Hadi polisi ameshutiwa na bunduki. Sasa ni nani ameshutiwa? Nani alimemshuti? Si ni polisi mwenzake? We serikali bwana, wacheni tuchezee akili bwana. Ati wanafanya uchunguzi. Uchunguzi ya nini? Wacheni kutangaza vitu ovyo ovyo. Nikiona hiyo kitu tena kwa TV yangu nitavunja TV. Hizo ni upuzi. Polisi ameshutiwa na bunduki.
Hizo vitu mnaongea ongea huko kwa bipartisan, sisi hatuna haja nazo kuja utuambie tena. Kuna hizi vitu zingine kama mnaongea, nyamaza, enda nyumbani. Hiyo mambo ya bipartisan, sisi pia tunataka mtu mmoja atoke bunge la mwananchi ya Jacaranda aende kwa hiyo bipartisan dialogue, mwenye si muoga, si kama Nuru Okanga, huyo hawezi enda kwa bipartisan dialogue. Tunataka mwenye si muoga anaweza simama aongee. Asante sana.